Ah, na hii machako inatakana iende sokoni. Inafaa aende nayo.
Yaani hii madili.
Upeleke.
Sasa hii vitu mimi nikamwambia vizuri peleka sokoni. Na yeye anajifanya mwerevu. Sasa hii ni ungwana namna gani inabidi mimi hii mambo inasumbua sana.
Hii mambo inasumbua sana. Inafaa apeleke upeleke.
Eh.
Na Yesu unaona hajapeleka.
Sasa sauri yake. Yeye akinitisha mshahara.
Soko.
Mami, mimi huyo mtu akinitisha mshahara sitampatia.
Usimupee kwa sababu hajafanya kazi.
Nitafanya aje kazi ile kazi yenye mimi sioni faida ama sioni pesa.
Lazima afanye kazi.
Eh?
Hakuna pesa ambazo atalipwa bila kazi.
Mwingine wewe uliona juzi nikapea tu mtu mzigo vizuri nikasema, "Hey, peleka hii kitu mahali fulani." Na mtu anaenda kuuza.
Si unaona sasa huyu anatakana astakiwe ama ahukumiwe.
Hapana. Kimieti atalipa tu vitu ya mzee vizuri.
Lazima alazimishwe alipe, la sivyo afungwe.
Yeye mwenyewe ajue vile watapelekana na huyo mzee. Uzuri mimi nilimwambia apeleke na yeye akaenda akauza.
Yeye ni mkora nimeona. Yeye ni mkora na ukora haisaidii chochote. Yeye atafungwa.
Sasa mimi kitu kilioko, yeye akikuja umwambie achukue hizi vitu apeane.
Basi nitamwambia.
Hey.
Ama atakosa kusikia.
Nimehesabu raundi wizi wake utaisha. Mimi lazima nipike shongjai.
Hiyo ni
Hiyo ni hesabu yangu.
Eh, John, na huyu mtu kwani atachukua saa ngapi? Atachukua saa ngapi hizi mizigo apeleke soko na zinafaa ziende soko leo? Nimeshinda sijamuona.
Mimi niko na kuja saa. Huyu mtu
Nimetumana aje sijamuona hapa. Kwani kulikuweje?
Hey, my goodness.
Kulikuweje?
Hapo unaona mama mimi madili.
Sijui ende wamuite.
Hiyo shughuli nilikuwa nayo mami. Huyu mtu mimi nimemwambia vizuri aletee mzigo na hakuleta.
Ehe.
Sasa hii ni hesabu inasumbua. Hii mzigo inafaa iende soko, yeye mtu hataki kuleta nini? Utafanya namna gani?
Si unaona hizi nguo zinatakana.
Hii pesa inakaa ndani. Asifanye kama ule mwingine mwenye alikuwa akienda nazo.
Apeleke kwa soko.
Najua mtu huyo mtu alitumiza sana.
Kwa soko na Muoni, tumeshindwa huyu mtu alikuweje?
Eh? Eh, amepotea, amepotea.
Mzigo ndio hii.
Ah.
Tumepanga, tumemngoja anataka.
Ah, yeye atajua ajui.
Aje, hajaonekana.
Raundi hii atajua yeye ajui.
Huyo mtu
Sasa mami, hesabu yenye mimi niko nayo. Nataka nipange nione vile nitaweza kurudi huko juu.
Okay. Mhm.
Hiyo kitu inaisumbua sana, lazima nipige hesabu.
Kabisa.
Mimi nimetoka kupita hivi nika. Hiyo sasa kama vile juzi nilikuambia, mimi nilikutana na ule nani?
Ehe.
Nani huyo? Huyo Mwangi.
Ehe.
Unajua cha kushangaza vile nilipata Mwangi. Yaani ilikuwa amekaa amepigwa amekatwa katwa kwa uso nikashindwa nini nilimfanyikia.
Ehe.
Kama vile juzi ulisikia yani ndio wale watu waliibia watu.
Eti amekatwa katwa?
Si ndio?
Alikosa nini?
Mimi nashindwa chenye alifanya.
Ama ni mmoja wa wale wezi?
Hapana.
Ehe. Alikuwa na shida gani?
Hiyo maybe ni hesabu zao sasa yeye hao watajua vile hawajui.
Ehe.
Mimi najua mtawasereni.
Sasa tufanyeje?
Sasa
Huyu mtu atakuja saa ngapi apeleke hizi vitu?
Na wewe si unajua vizuri Kimieti juzi wakati huo vile hata nilikwambia. Nilikwambia kwamba Kimieti nilimpigia simu nikamuuliza, "Hey, umefikisha mzigo?" Akaniambia hajafikisha. Sasa mimi nashindwa huyu Kimieti, kwani Kimieti ni viatu? Asikii maneno. Tutafanya namna gani?
Huyo mtu inafaa sasa apate.
Kwanza hiyo siku alinisumbua sana. Mtu kuamka asubuhi badala ya kuamka achukue mzigo apeleke, hataki kupeleka.
Huyo anafaa tisi.
Ah, hii ni ujinga.
Discipline inatakana kwake.
Mami nakwambia nimezunguka kwenda nitafute hii mzigo kule Mombasa ndio nikuje mpaka huku Western.
Kazi.
Ah, hii inasumbua sana eh.
Ni mtu wa kusumbua. Ni mtu wa kusumbua kila saa, mara yuko hapa, mara hayuko. Sijui yuko nyumbani. Nimemuita tangu asubuhi sijamuona.
Wapi Kimieti hayuko nyumbani?
Hii mizigo itakuwa imehusika kitambo.
Kitu chenye mimi najua Kimieti yeye alibeba vile vile ulisikia asubuhi kwamba yeye alibeba mizigo akaenda naye njia hiyo.
Ehe.
Eh.
Sijui
Hiyo asubuhi wakati alichukua hiyo mizigo akaenda na hiyo barabara.
Sijui ameelekeza wapi.
Siku tatu hajamuona kwao.
Hata pengine mizigo haijafika penye ilikuwa.
Sasa huyu mtu tunafaa tujue huyu mtu ni mtu wa aina gani.
Eh.
Na obviously mimi najua kama aliuza, najua na mabroko wenye wataniambia.
Hiyo ni vizuri sana. Inatakana ajulikane na hawa watu ikiwezekana wachukuliwe hatua.
Ni hivyo.
Amekuwa mkora, ametuhangaisha tangu kila siku tukimpea kazi hafanyi vizuri.
Juzi ukampea jembe aingie shambani. Mtu badala ya kuingia shambani alime, anachukua jembe anaenda kuuza mtoni.
Alijiuza. Iko wapi?
Tutafanyaje?
Hakuna sasa. Huyo sasa imefaa tu sheria.
Ah, mimi watu wengine wa kichwa ngumu kama Kimieti mimi sitaki kuona mambo yao.
Sasa kazi yake imekuwa mbovu.
Hata mambo yake tumekataa.
Sasa mimi naona huyu mtu kama atapeleka hii mizigo, itabidi mimi nitachukua.
Hii mizigo sasa chukua.
Hii watu wengine wanasumbua watu sana.
Kimieti akiuliza, mwambie sasa kazi tumekataa. Hakuna kazi kwa wewe.
Kama atapeleka hii mzigo soko, sauri yake.
Kazi hakuna kwake tena. Eh? Tumekataa. Mambo ya Kimieti tumekataa.
Wacha mimi nione kazi inafanya.
Afadhali.
Sasa hii mambo inanishangaza sana. Huyu mtu mimi leo nitamfanyia kitu hiki nyaja. Mtu kuchukua vitu zangu na hawezi kunipea hela. Hii vitu inasumbua. Hata hii redio iko na makakwe. Kimieti si mimi lazima nimkate siku ya leo. Hiyo ni kitu ni lazima nimkate. Hiyo ni kitu mtu mwana. Mtu anaweza kuchukuaje burungo zangu, jaketi zangu tatu aenda auze na kule. Kimieti si nikitembea Seremi hayuko. Wiki jana hayuko. Nikiuliza, hey, alienda na wakora area hiyo. Nikiuliza, hey, ndio huyo alienda hivi. Mimi wa mtu lazima nimkate. Au sio? Huyu mtu nitamkata. Haki ya Mungu. Siku yenye atakuja ingie blaze ama ingie vitu zangu. Hataona moto. Haki mimi nauliza. Acha nione kwanza hiyo. Yaani, kitu mimi nashindwa mimi. Mtu kuchukua hela zangu, mtu kuchukua vitu zangu. Sasa mimi kazi yote nitakuwa nimefanya bure. Hakuna kitu yenye mimi nafanya yani nikiweza kupata hela. Ha? Yaani kitu inashangaza sana. Eh? Nimezunguka ng'ambo yote hii. Nikaenda nikazunguka kule. Hili jambo linanishangaza mimi sana. Huyu mtu lazima nimfunze kuishi na watu. Atajua kuishi na watu. Hiyo kitu ndio mimi nasema. Hiyo kitu ni lazima tu atajua. Yaani kitu inashangaza sana. Huyu mtu kila kitu ni yake. Inakaa kama mimi nikitafuta pesa ni yeye anataka, eh? Mimi nitafanya namna gani? Eh? Huyu mtu hesabu nitafanya. Nitaenda nisake grupu yake. Na iwapo sasa kama nitamkuta mahali pale, ndio sasa ataona. Lazima nimuonyeshe kuishi na watu bwana. Hii inastua sana mimi yani, raundi hii sitakuwa na vitu. Mimi sitakuwa na vitu. Ah, hiyo ni mchezo hiyo sitaki.
Toto, nyinyi sasa nitawapeleka shule, si ndio? Nitawapeleka shule hapa kwa academy, si ndio? Eh? Nitawapeleka huko juu masters ama nitawapeleka na wapi? Malezi bora. Si mtaenda baby class?
Yaani mami, mimi nimezunguka nimeenda mpaka huko.
Ninyi mtaenda baby class. Okay.
Hey, Maruno, how are you?
Eh, salimia, salimia John.
Utaenda shule?
Eh, salimia John we.
Utaenda shule lini? How are you?
Eh, salimia.
How are you, Abes?
Eh.
Sasa ikawa hivi. Mimi nimetoka hiyo ng'ambo. Nimemzunguka, nimezunguka hiyo nikaenda hiyo area kwao huko hivyo chini wanaitangaje huko.
Eh.
Kule Kapsengei huko kote.
Eh.
Nimeenda nikamtafuta.
Eh, ukampata?
Hayuko.
Hayuko. Huyo sio hana msimamo, hakai mahali pamoja.
Na unajua sasa unajua mimi nilienda mpaka na panga hiyo area kwao inakuanga mbaya.
Ah, usimkate, usimkate mwanangu.
Huyo mtu mimi nataka nimkate.
Usimkate mwanangu. Huyo sasa ni kumpa discipline, na discipline yenyewe nataka ufanye hivi.
Hey, tutapiga hesabu gani yani?
Wewe mpe kazi.
Hapa sikai vizuri, hebu niketi.
Na kazi mpe jacket. Mpe hizi jacket na uwe pamoja na yeye karibu. Auza auza apige kazi karibu wiki moja au mbili bila mshahara.
Shika simu.
Akiuliza umwambie mimi nimejilipa kazi yangu, vile uliharibu vitu zangu.
Nje shika.
Ningekuwa nimetengeneza faida lakini aliharibu.
Sasa huyu mtu
Isipokuwa chakula tu ndio utampa, lakini pesa hakuna kwake.
hata mimi naona mami hapo unasema kitu ya maana.
Lakini usimkate.
Huyu mtu kabisa leo ningempata ningemkata.
Nataka umwache. Kukata mtu ni makosa, ni mbaya. Tena sheria itakushika, yeye watakuchukulia hatua. Usimkate.
Sasa mimi nifanye namna gani mami?
Sasa kilichoko wewe tulia, atakuja. Hata aende wapi atarudi. Kaa kama mtu mwenye hujajua, lakini atarudi.
Sasa kwa hivyo sasa niachane na zake mimi niendelee tu na biashara.
Wewe mwachilie, endelea na kazi zako, utamuona tu hapa atakuja.
Lakini sasa licha ya kuwa huyu lazima tumpe msomo ajue kwamba ni kubaya.
Sasa huyu kazi yake ni kumpa tu kazi bila pesa. Akimaliza wiki moja mbili, akiulizia mshahara, mkataze mshahara ulijilipa. Kwa sababu zile nguo ulimpa hakukuletea pesa.
Sasa kwa ajili ya yeye yote yenye alifanya, si ndio?
Alijilipa.
Sasa mimi naona huyu mtu anataka tucholee hesabu sana.
Huyo hesabu ni hiyo. Sababu ukimkata sheria itakushika.
Huyu mtu kumbuka vitu vya mzee, alienda akauza.
Ni makosa. Usimkate mwenzako.
Jaketi zangu mimi nikampatia, ai kama burungo he.
Si ndio naona umaskini na muandama.
Aende kama hoka vijijini huku na hivi.
Si unaona umaskini na muandama?
Akachukua miera akasare naye.
Hata huyu atashikiwa mahali pengine tena.
Ah, hii inasumbua.
Mwanangu, achana naye. Hana umbali atafika. Huyo tulia.
Nimesikia mamangu. Kwa kweli ya kuwa mimi naona kwamba hata kama kipato ni kidogo, inabidi mimi niji mtu kama mtu nikaweza kutafuta ili nikaweza kushughulikia wa ndugu yangu wadogo wakaweze kusoma.
Tulia, fanya kazi yako. Sababu hata ni lazima. Ni lazima, ni lazima.
Si ndio Matundos?
Kwa sababu sasa tutafanya nini?
Lazima nione vile mtasoma hivi.
Yeye ametoweka. Sasa saa hizi utakimbizana naye mpaka saa ngapi mwanangu?
Huyu mtu kitu kilioko mimi chenye nafanya.
Na hayuko around. Hey.
Mimi nitamuitisha tu kazi kama kawaida.
Hey.
Akuje hiyo kazi yake kama kawaida.
Nataka aje afanye kazi kama kawaida.
Na wakati anakuja kufanya kazi yake kama kawaida, mimi nichukue hizo burungo basi mimi wakati nikichukua burungo nimpatie. Akienda kutembeza auze, bora nijue kwamba ameniuzia, nimwambie ah, wewe nitakulipa baada ya wiki moja.
Na muandamane naye kwa sababu ukimpa tena atapoteza.
Wiki moja. Maana yake mami, unajua na maanisha wiki moja nini? Wiki moja najua kwamba akitembea hivyo atakuwa nimejilipa.
Hiyo ni ukweli.
Nikijilipa mimi nampea 50 namwambia ah, wewe enda ukunywe soda.
Hiyo ni haki. Maana yake hata ukimwandama saa hizi hapatikani.
Sababu za mtu kacheza na akili yangu.
Na yeye atafunzwa na ulimwengu. Wajua mwanangu, hata atakosea mwingine mahali pengine na ile discipline atapata tu.
Sasa ni kitu kilioko, mimi leo mimi niko narudi Serem.
Ehe. Sasa unaonaje? Mi naona tu wewe piga kazi.
Juu mimi nikirudi Serem mimi nitaconnect mzigo ingine ikuje.
Usimwandame, shuka chini, fanya kazi.
Mimi nitaconnect mzigo ingine mami ikuje. Na wakati mzigo itakuja, tutachora plan. Atembeze auze na vile analeta mshahara baada ya wiki moja akileta mshahara. Sisi tunampea vipi, tunamwambia basi tumekusaidia tu kama soda wewe basi ukanywe. Lakini ila ujue lazima deni umelipa. Hata kama si saa hizi utalipa baadaye.
Na unajua raundi hii hata chakula mimi sitampa. Kwa sababu mtu anatakana afanye kazi ndiye akule.
Sasa wewe unaona mtu.
Ikiwa yeye amekuwa mkora mkora mwanangu, sasa nitampa chakula ya nini?
Maana Biblia inasema hata asiyefanya kazi na asile.
Hata sitampa.
Sasa kama mtu ni porojo basi sauri yake ataona moto.
Hata Biblia inakataa. Kwa hivyo yeye ataumia na tunataka discipline, tumpe tu discipline ambaye atasikia tu ikimuuma kwa roho na ajui iko namna gani.
Haki amekuonea leo hii ningemkata, lakini mami ukaniambia nisimkate.
Pesa kwake hakuna na leo amepatikana.
Huyu mtu
Anachezaga bure. Leo amepatikana.
anacheza na akili yetu mami.
Si uongo.
Sasa wacha mimi nipaki vitu nione vile nienda Serem.
Kweli mwanangu, fanya hivyo.
Sawa. Oh, wameenda kucheza nje, iko sawa.
Okay. Sasa huyu mtu atakuweje? Akisaidiwa si mtu wa kusikia. Hata akitendewa mema hajui. Sasa tutamsaidia namna gani? Na nilikuwa nimeambia mwanangu amsaidie huyu mtu. Sasa huyu Kimetis ni wapi atakaa na ataelewana na watu namna gani? Si ndio toto? Mmesikia mambo ya Kimetis? Kimetis leo hana bahati hapa. Tunataka Kimetis leo apate discipline. Semeni discipline. Mnajua kusema? Huyo sasa ni discipline, si ndio toto? Mambo ya Kimetis tumekataa, si ndio? Hata akikuja hapa hatuna amani na yeye. Sisi tunataka tu Kimetis afanye kazi bila malipo, na akirekebika sawa sawa, na asiporekebika basi sisi tunaachia ulimwengu, si ndio? Hatutaki Kimetis azidi kutuumiza, si ndio? Kila kitu akipewa anauza, yeye ni mkora. Kwa hivyo tumekataa. Twendeni toto. Kuja twende tuone. Kuja twende tuone pia.
Oh yeah, romantic fingers.
Hey.
Hey, vipi?
Poa sana.
Ai, sasa madili unasemaje lakini?
Madili tunapiga.
Ulinichachia redio.
Sikuchaji redio.
Sasa wewe unataka nifanye nini lakini yani?
Ah, sasa huko ni ndogo nipatie ripoti.
Na sasa chuo ulienda?
Eh, nilienda.
Ai, kuna mwingine alisema hukufika shule lile yale.
Nilienda lakini niliingia kwa Nilifika.
Shughuli fika shule? Ai, uongo.
Nilifika.
Na mami yuko wapi?
Ndio huyu.
Ako wapi?
Ndio
Mami.
Yo.
Halo.
Yo.
Uko?
Niko.
Oh, sawa. Sasa wewe, hii nipe hiyo kiti, nipe hiyo kiti, nipe hiyo kiti. Nipe hiyo kiti.
Nipe kiti.
Sasa iko hivi. Nani Kimeti alileta huo mzigo?
Kimeti aliingia mitini.
Aliingia mitini.
Aliingia.
Na zile vitu alipatiana ama hakupatiana?
Hakupatiana.
Eh?
Hakupatiana. Sikia.
Sasa tutafanya namna gani ili madili tupige hesabu?
Walimpiga wakamnyang'anya.
Ah, hii inatusumbua sana akili.
Wakora walimnyang'anya.
Ni kweli alinyang'anya?
Eh.
Ai, Kimeti mimi ninasikia aliuzia mzee mwingine ya uburungo.
Kimeti ni mkora. Hata labda hata alikula.
Sasa tutafanya namna gani?
Sasa sisi tumpate tu.
Eh. Sasa hii ni kitu inanishangaza sana. Eh? Ni pesa yangu lazima nitapata.
Oh, ni wadini bigu ritani.
Ama nasema kitu gani Agui? Sasa mimi nasema hivi Agui.
Oh yeah,